Naam, barabara kabisa. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo TanAfrica inakuletea mwanamuziki nguli kabisa ambaye si mwingine ni Diamond Platnumz na maajabu yake ulimwenguni, jinsi ambavyo ameweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Mtangazaji wetu kutokea Copenhagen, Denmark ni Ange Nyalusi, yeye akiwa na taarifa kedekede kuhusiana na pongezi za TanAfrica na za Watanzania kwa ujumla dhidi ya Diamond Platnumz.
Niko hapa kwa sababu ya kumpongeza Diamond Platnumz kwa kushiriki mashindano au tamasha kubwa. Kwa kweli hata kama hujapata ushindi, kile kitendo cha wewe kuwa katika listi na kupambana na magwiji wengine na wewe ukiwa ni gwiji mmojawapo, kwa kweli tunakupongeza sana hata kama hujapata hiyo tunzo. Kitu kingine ambacho kimenivutia sana mpaka nimekaa hapa naongea, Diamond kitendo cha kuingia na vazi la kiutamaduni, vazi la Kimasai ile, kwa kweli nakupongeza sana, na napongeza sana management yote ambayo imemsimamia Diamond. Kile kitendo cha kuingia na lile vazi, umeitangaza Tanzania katika hali ya juu sana, umeipaisha Tanzania mawinguni, naweza nikasema hivyo. Kwa kweli, kwa nini mimi niko hapa? Watanzania, mwenzetu yoyote anapotoka nje ya nchi kwenda akipeperusha bendera, bendera anayoipeperusha nje ya nchi anaitangaza Tanzania, hamtangazi mamake mzazi wala babake mzazi. Kule anakuwa amevaa viatu vya Tanzania. Watanzania tujifunze kuwa wazalendo, tujifunze kuipenda nchi yako. Nyinyi labda mtaona hichi kitu alichokifanya Diamond ni kitu kidogo, au mnachukulia ni kwamba ni mambo ya Diamond peke yake, ile ameiwakilisha Tanzania nzima. Natoa mfano mwingine mfupi. Mlima Kilimanjaro unajulikana huko Kenya. Lugha ya Kiswahili inajulikana inatoka Kenya. Kenya inajulikana kuliko Tanzania. Mtu kabisa anakuuliza wewe unatoka Tanzania? Ndio. Tanzania iko wapi? Mpaka umwambie kwamba Kenya, Uganda, ukiangalia chini kwenye ramani utaiona Tanzania. Tanzania haijulikani. Sasa tunahitaji watu kama kina Diamond. Tanzania tunahitaji watu kama Diamond ambao wana brandi kubwa, na hatuwezi kujua je tutapata kina Diamond wangapi katika nchi yetu, lakini huyo huyo mmoja ambaye tuko naye na hao wengine ambao wanaitangaza Tanzania kama kina Samatta, kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana. Ninachosisitiza Watanzania tujifunze kuwa wazalendo. Diamond alikuja hapa Denmark kipindi corona ilikuwa inakaribia, nchi jirani zote zilikuwa wameshaanza ku lockdown, tukawa tuna wasiwasi pengine watu wanaweza wasije, lakini Diamond alijaza ukumbi mpaka tukarudisha watu mlangoni. Alijaza watu na 80% walikuwa ni wazungu. Watu walikuwa wanamwongelea Diamond. Diamond alikuwa anapigwa mpaka kwenye redio za Kidenishi. Hii nchi ni ndogo sana, kupata nyimbo za mtu ambaye anaishi Afrika uisikie kwenye redio zao sio kitu cha kawaida. Diamond baada ya kuperform walianza kumwelezea kwenye TV moja inaitwa TV2, wakaelezea ule wimbo wake unasema nakupenda, ambao ameact na mamake amebeba mtoto mgongoni. Ule wimbo wazungu walikaa wao, hawakuomba Mtanzania wala Mwafrika wote kwenda kuutafsiri. Walikaa walikuwa wanaupiga huku wanauelezea, wanawaelezea Wadenish. Ni kitu ambacho kwetu sisi ilikuwa, yani kusema kweli, naweza nikasema kwa lugha ya Kiingereza ilikuwa ni surprise. Sio rahisi kuviona vitu kama vile. Kwa hiyo Watanzania tujifunze kuwa wazalendo. Mimi nilikuwa na shauri kwamba hivi vyombo vya ambavyo vinasimamia wasanii, vinasimamia habari sijui na utamaduni, BASATA, hiki kitu mkichukulia serious, mnakatisha watu tamaa na hata mnakatisha diaspora ambao tuko huku tunaitangaza Tanzania. Kwa sababu sisi pamoja kwamba tunaitangaza Tanzania, lakini sio watu wakubwa kama Diamond. Kwa hiyo Diamond anasaidia kuipaisha Tanzania. Mimi nilikuwa naomba kama ni serikali, kama ni kitu gani, anapotoka mtu kwenda kuipeperusha Tanzania nje, basi wakumbushe Watanzania wote kwamba ni marufuku wote tukae na tuwe na lugha moja. Hatukatai Ndani ya Tanzania fanyeni ushindani, ndani ya Tanzania fanyeni utimu. Ile pia ni chachu mojawapo mtu kujituma. Ndani ya Tanzania fanyeni mnavyofanya, lakini mtu anapotoka nje mnatutia aibu sisi. Hii issue ya Diamond tunachekwa wengine huku kwamba nyinyi wa Tanzania mkoje? Kwa sababu nikisema hivi, East Africa wanaifuatilia sana, watu wa East Africa wanaifuatilia sana Tanzania. Na mjua kwamba East Africa wanaongea Kiswahili, wanaingia mpaka kwenye mitandao yetu wanasoma, wanaona ujinga ambao sisi tunaufanya kwamba mbona hamumsapoti mwenzenu mnamcheka. Nikisema hivyo ni kutokana na simu ambazo nimejaribu kuongea na watu tofauti kutoka nchi za jirani, Kenya, Burundi, Kongo, wakisema nyinyi wa Tanzania vipi? Kwa kweli hii kitu imeniuma, na ndio maana nimesimama hapa kuwakumbusha Watanzania uzalendo kwanza, utaifa kwanza. Kitu kimoja ambacho kimenisikitisha sana na yani ambacho nimeshindwa kuelewa, mtu kuamka saa 10 za usiku anakimbia mtaa mzima eti kushangilia kwamba Diamond amekosa tunzo. Kwa kweli kitu kimesikitisha sana. Huu sio uzalendo, huu sio uzalendo. Watanzania tuache na tukemee haraka sana vitu kama hivi. Asante sana Diamond kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Mimi ni Ange Nyalusi kutoka